Now the team is ready. We work too much this day because don't have time for recovery, for training. Only match today between next match. But the moment all players is ready, we don't have injury, and all is ready for the next match.
On top of that, what kind of a game should we expect to see tomorrow?
For tomorrow, with the coach and the player, we have the clear the objective, and of course, our objective is 3 points.
Thank you, coach. Nakaribisha maswali matatu kwake. Maswali matatu kwake. Yes, while waiting for the questions, please, we have witnessed the team rotation. How is it helping to improve team performance?
Now, the performance for our players is fantastic, and I think every week, every match is very difficult, very difficult decide who player play, because now we have very good level with the goalkeeper and with players. So we happy with the very, very good performance of all players.
Swali la pili kwake, yes.
Sawa, naitwa Chris, natoka VOT Media. Mchezo uliopita ulipata sare ya goli moja ya pointi moja. Wamejipanga vipi kwenye mchezo huu wa kesho, ilhali kuna pressure kubwa sana kuelekea kwenye ubingwa?
Yeah, after a 1-1 draw against the Azam FC on the last game, how have you prepared to face Geita Gold, as he's mentioning also the pressure on title race?
We have every match is important, and in every match we are pressed because we respect too much our opponent. But we have very good player with very good level, and they control the pressure and they control the difficult game. And really, for us, I think now only focus in the match, don't think about nothing, only the next match and the 3 points.
And are you going to miss any player for tomorrow's game?
25 players we have.
Thank you. Tumkaribishe sasa Hussein Kazi. Thank you, coach. You can exchange the sheet. Tumkaribishe Hussein Kazi kwa maswali matatu na yeye baada ya kuwa ameshaelezea namna ambavyo wachezaji wamejiandaa kwenda kuwavaa Geita Gold kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kazi, kwa niaba ya wachezaji, kuna ujumbe umekuja nao bila shaka. Tafadhali waeleze wanahabari na wao watakusaidia kufikisha kwa wadau wa Simba Sports Club na wadau wa ligi kuu ya NBC.
Yeah, asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Kazi, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri na kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tupo tayari kupambana kuweza kuwapa mashabiki wetu wa Simba furaha siku ya kesho.
Asante Kazi, maswali matatu kwake. Karibuni kwa maswali. Yes, paza sauti usikike.
Kwa jina naitwa Florence Donatus, natokea Wolves Sports Media. Hussein, mchezo uliopita mmedondosha alama 2 na sasa hivi pressure ya ubingwa ni kubwa sana. Ni tahadhari gani kubwa kama wachezaji mnaingia nayo hapo kesho?
Kila mchezo una pressure yake, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua yale ya mchezo uliopita nini yamepita. Kwa hiyo hatuna budi kurudisha furaha na kurudisha morali yetu. Ni kwa wachezaji kwa mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua umuhimu wake, kwa sababu mchezo wa kesho, alama za kesho ni muhimu sana kushinda kitu kingine nini ila chochote. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana.
Swali la pili kwake Hussein Kazi. Yes, karibu.
Naitwa Damian Masenene kutoka Mwanaspoti. Hussein, msimu uliopita ulikuwa Geita Gold. Huu ni mchezo muhimu, Simba ulikutana nao msimu uliopita ukiwa Geita Gold na msimu huu uko na Simba unaenda kucheza na Geita Gold. Labda ni mchezo wa aina gani kwako kama mchezaji?
Cha kwanza tunawaheshimu sana Geita Gold na tunaamini mchezo utakuwa mzuri sana. Kwa sisi kama Simba tumejiandaa kwa kila mchezo wowote ambao utakuja mbele yetu. So Geita Gold sio timu mbaya, timu nzuri. Kwa sisi kama Simba tunaingia kwa tahadhari na kuwaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri.
Sawa, swali la pili hilo limeenda na sasa ni swali la tatu kwake Hussein Kazi.
La tatu, swali la tatu kwa Hussein Kazi ambaye ni mwakilishi hapa wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Hussein Kazi, kuna pressure yoyote wachezaji mnaoipata kutokana na aina ya msimamo wa ligi ulivyo?
Hapana, hatuna pressure yoyote kwa sababu tunaamini ligi bado haijaisha. Kwa hiyo ndio maana si kila kwetu mechi ya sasa hivi, kila mechi inakuja mbele, sisi kwetu ni finali. Kwa hiyo naamini bado muda upo na nafasi bado tunayo.
Asante sana Hussein, asante coach. Tunawatakia maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Nashukuru.